Hasa yenyewe usiku ambao tumeumaliza na sasa tuko kwenye mchana wake huu tunamalizia, ikashuka na sura nzima inaueleza mwezi huu, lakini ikaieleza siku hiyo moja katika masiku 30 au 29 utukufu wake. Hivyo usiku wa kuamkia leo watu wengi wamekesha, pengine wakimbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakimnyenyekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakimtaka awasamehe, wakitaka haja zao Allah zikidhi. Ndugu zangu, kwenye kipindi hiki ni kipindi ambacho malaika wanatoa mkono wa tahzia. Ni msiba umefika kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaondoka mwezi ambao waja wa Allah na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya kipindi hiki walikuwa wakinyanyua mikono wakimuomba Mwenyezi Mungu, dua zao zinakuwa ni zenye kujibiwa na wala si zenye kurudishwa. Sasa unaondoka mwezi ambao ni tunu kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kipi sasa wajivunie? Ndugu zangu, tumalizie masiku yaliyobaki kwa kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza atukubalie kipande ambacho tayari tumetekeleza na atusamehe yale ambayo kama wanadamu tumeteleza, ili tuweze kuwa ni miongoni mwa wale waliotekeleza ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha ya kuwa inna sawma amana fahfadhu ahadukum falyahfadhu ahadukum amanatakum. Ndugu zangu, Mtume anatueleza kuwa saumu hii imekuja kwetu sisi ni amana. Kama ni amana, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema falyahfadhu ahadukum amanatahu, na aihifadhi kila mmoja wenu amana yake alopewa na Allah. Na utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kila amali ambayo mja anaifanya ina malipo yake, lakini anasema hakika ya saumu li ni yangu mimi. Saumu Mungu amechukua dhamana ya kutoa malipo yeye mwenyewe. Unaweza kujiuliza, amali zingine zinazofanywa mlipaji ni Allah, ni nani kama si Allah? Na huku kwenye saumu anasema hakika ya saumu ni yangu mimi na mimi ndiyo mlipaji wa hiyo saumu. Maana yake saumu ni ibada ambayo kwa kawaida haitaonekana kwa macho. Angalia, mtu amefunga na ana vyakula vyake vya halali na kila kitu chake ambacho anaruhusiwa kwenye miezi mingine nje na mwezi wa Ramadhani, anatumia vile atakavyo, muda anaoutaka bila vikwazo. Lakini ulipofika mwezi wa Ramadhani, sheria ikaja inamtaka atumie kwa muda maalum, na ukifika muda fulani basi iwe ni mwisho asitumie. Lakini wakati huo ana uwezo wa kuingia ndani akajifungia akamaliza shida zake zote. Kama ni njaa ya muuma ale ashibe, atoke hali ya kuwa kwa sura ya kawaida amefunga, lakini huko ameshakula. Lakini hilo halifanyi. Akiwa chumbani anajua Mwenyezi Mungu ananiona, akiwa kila kona atakapokuwa anafahamu mwenye saumu hii, mwenye fardhi hii, basi ananiona muda wote na mahala popote. Anakuwa ni mwenye kujiheshimu, anakuwa ni mwenye kuilinda saumu yake, akawa anaifanyia kazi. Inna sauma amanatun falyahfadhu ahadukum amanatahu. Wa ila huna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.